Ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Thinkers TV na hii ikiwa ni Thinkers Update. Leo Thinkers Update inakujia ya jua kali kabisa. Leo tupo maeneo ya Deep Sea huku ambavyo watu wa Tanga wengi wamepozewa kupita hivyo, lakini kasema si vibaya kuweza kushuka mpaka huku kuja kufahamu mambo tofauti tofauti ambayo yanapatikana huku Deep Sea. Niko na mzee wangu kama unavyomuona hapa pembeni yangu, tutafahamu mengi kutoka kwake. Mimi ni Chris Kiondo ambaye yuko nyuma ya kamera ni Peters 255.
Mimi naitwa Bakari Hamisi almaarufu Kidama.
Kidama. Labda Kidama limekuja tu kwa sababu ni huku baharini au lina maana yake tofauti?
Hili limekuja tu huko huko baharini.
Na lina maana yake nahisi.
Lina maana yake.
Unaweza kutuambia maana yake au haifai?
Maana yake si ni kwamba mimi nilipokuwa kama mkupoa mdogo, kuna kijana fulani hivi alikuwa ni mtoto wa dadangu. Yule kijana nilimpiga kwa sababu alikuwa ni mdogo yeye, basi kutokana nimemuonea akaona akaniita wewe Kidama, kutoka na ni mfupi, maana mimi nilikuwa mfupi.
Kwa hiyo alikuwa mrefu. Kwa hiyo kwamba Kidama bwana ni mtu mfupi.
Si umemwona hata ndama yule anakuwa yuko mdogo
Aha, kwa kumbe limetokana na neno ndama, kwa watu wakalichukua hivyo Kidama.
maana bwana watu wakawa wamelizoea ile jina.
Sawa sawa mzee wangu. Mimi nipo hapa lakini kuna baadhi ya vitu naviona, kuna unajua utakuwa ni mwenyewe unafanya shughuli maeneo hapa. Hawa ndege ambao wanazunguka baharini nao pia wanatafuta samaki au?
Hawa wanatafuta, wanafuata mavumba ya samaki. Pia wanakula samaki wale wadogo wadogo wanakula. Kwa mavumba lile linalorushwa wao ndio wanaokota wakula, ama matumbo matumbo yale.
Basi mimi nikajua hata wao wenyewe pia wanatafua, wanavua wenyewe na samaki na midomo yao.
Hapana, wao wanakula tu kwa vinavyotupwa wanakula matumbo.
Hivi katika eneo hili la Deep Sea ni aina ngapi za samaki ambao wanapatikana hapa?
Samaki hapa wanapatikana aina nyingi.
Wale maarufu.
Almaarufu samaki ambao ni maarufu hapa ambao ni chafi, changu, kuna samaki wanaitwa makangu ama mabluefish. Hao ndio maarufu sana, huwa wanapatikana sana. Na samaki wengine kama vile kolekole ambao wanakuja kwa msimu. Kuna sewa wanakuja kwa vipindi, hao ni misimu. Makola, majodari, nani masamsuri, yani hao wote hao ni samaki ambao ni wa msimu. Lakini samaki ambao sio wa msimu moja kwa moja ni hao changu, chafi, au ni samaki ambao hawana msimu maalum, wao wanapatikana wakati wote.
Sasa lakini najua mzee wangu baharini kuna samaki na tofauti tofauti na kila samaki huwa anakuaga na sifa yake. Na ndio maana pia kuna methali ambayo inasema kwamba hasira mkizi, furaha kwa mvuvi. Hivi ni samaki gani ambaye yeye ana sifa ya kitofauti na aina zote za samaki ambao wapo hapa Deep Sea?
Samaki si wengi sana ambao wana sifa nyingi kubwa. Samaki ambaye sana ambaye ana sifa zaidi ni kolekole, changu na au samsuri.
Kolekole, tukianza na huyo kolekole, sifa zake ni zipi?
Sifa za kolekole kwanza ni mzuri, halafu ni mtamu kolekole.
Na baharini sio msumbufu kumpata kweli?
Hana usumbufu. Kolekole hana usumbufu.
Na mwingine ulisema ni
Mwingine changu.
changu. Changu
Changu wanavua sana watu wa mishipi. Wanatumia tumia ndoana zile. Wale ndio wanavua sana.
hawapo kwenye maji marefu hao.
Wanakuwepo kwenye maji marefu.
Sasa ndo hawa ndo si wanakuwa hapa hapa tu.
Mshipi wanatoka mbali.
Kwa wao wanatumia vyombo.
Tumia vyombo ngarawa zile ama wana vijiboti vidogo vidogo. Samaki ambaye anatisha kwa baharini ambaye ukimuona unaweza kumuogopa ni mzira na papa.
Mzira na tofauti ipoje huyo?
Mzira ni mrefu. Ni mrefu, ana rangi ya nani silver. Mzira analiwa, analiwa.
Na analiwa. Sasa wewe inabidi ujipange naye kwa nini?
Sasa wako tofauti wale mizira. Kuna mizira ambao ni wakali, kwamba ukimuona wao ni wachache hao sana baharini, hawako wengi, yani wako wachache. Na mizira ambayo tunaipata kwa kuwavua na tukaa hatuna wasiwasi nao ni wao wanatembea kwa wingi.
Kwa wingi.
Na wako tofauti na yule mzira yule ambaye ni mkali.
Huyo mkali ukali wake upoje?
Yule ni mkali, kama unapokutana naye anaweza hata akakupiga zaruba. Umeona? Akakuchana hata sehemu.
Kwa mtu ambaye sasa hafahamu zaruba ni kitu gani hasa baharini,
Zaruba yani ni kwamba kama kukuvamia, anaweza akakuvamia tu kwa ghafla akakuchana
na kipindi hicho ukiwa labda uko chini ya maji.
huko chini ya maji.
Na papa naye
Na papa ni kama vile kama huyo mzira mambo yake, lakini papa ni mkali zaidi kuliko mzira. Hata wao wenyewe papa na mzira pia wanaogopana.
kwa nani anamwogopa mwenzie sasa zaidi hapo?
Yani wote wanaogopana kwamba kila mmoja kwa timing na mwenzake.
Kwa ni sasa na ile vita ya kuku na nyoka kwamba kila mmoja anamtemu mwenzake, atakayewahiwa ndo huyo huyo.
Huyo huyo, sawa sawa.
Mzee wangu, katika maisha yako sasa ya uvuvi, najua mpaka sasa hivi nitakuwa na muda mrefu kidogo, ni yupi ambaye ushakutana naye kati ya hawa samaki wawili na ukatamani hata siku nyingine usirudi tena kwenye maji kuendelea na shughuli zako?
Mimi ambaye nakutana naye huyo papa, huyo mzira nishakutana naye, lakini sasa nakuwa napokutana naye nakuwa nishakuwa na tahadhari mapema. Samaki wadogo ambao wapo ambao kidogo wana madhara ni samaki taa na samaki anaitwa ngogo. Hao wana madhara, na madhara yake hao sio kwamba wanamkata mtu ama vipi, hapana. Hao wana miba. Yule ngogo ana miba mitatu. Ule mwiba wake kama atakuchoma basi unaweza ukavimba mkono, ama kama ni mguu unaweza ukavimba. Ana sumu ile miba yake na una matemate ya usumu. Na papa na huyu taa naye ni vile vile, taa anakuwa ni yuko mpana, afu ana mkia mrefu, alafu hapa kwenye mkia pana mwiba juu yake, anaweza kuwa aidha na miwili ama mmoja. Lakini sasa ile miba yake ndio mibaya, anaweza akakuchoma yule, basi unaweza kukaa juu kama mwili wako nao hauko vizuri, basi unaweza ukakaa sana hata miezi 6 ukaa huko juu, sababu kidonda chake unaweza kukiona juu kimepona, lakini ndani ni kibichi. Umeona? Ukajiona wewe tayari umeshapona. Na huyu ana asili, ana kitu kibaya. Mfano unaweza kuwa wewe kama una mama ndani, basi unapojiona umepona, kumbe ndani hujapona, basi kama unakaribiana naye mnafanya tendo la ndoa, basi kidonda kinarudi.
Na kuna aina ya samaki mmoja, huyu samaki anaitwa mkunga kama sikosei, au sijajua kama ndio jina lake halisi, yupo mithili ya nyoka, ni ndio jina lake hilo.
Huyo ndio jina lake mkunga.
Huyu samaki huyu yupoje baharini?
Huyu baharini hana tabu, isipokuwa lakini ana tabu endapo kama, kwa sababu mikunga nayo iko tofauti. Kuna mikunga ambayo inaishi kwenye mawe baharini huko kwenye miamba, ile mikunga ile ni mikali. Kama utakwenda ovyo basi anaweza anafoka. Kama unavyomwona nyoka anafoka, basi na ule mkunga nao anafoka vile vile misili ya nyoka. Kwa hiyo yule madhara yake anakuchana tu, akikung'ata anakuchana, anararua yani. Umeona bwana, lakini hana sumu.
Basi mimi nilizani kwa sisi wengine ambao hatujui samaki huko tukajua kwamba labda ni kama samaki, kama nyoka wa kawaida wa nchi kavu, kwamba ukikutana naye anaweza kukutemea mate baharini. Ndio tulikuwa tunajua hivyo. Nataka tu niambie kwa kipindi hicho ambacho umefanya kazi mpaka sasa hivi na bado unaendelea kufanya, nahisi ni kitu gani hasa ambacho ulikutana nacho ukahisi hiki kitu labda ni cha tofauti, ukahisi labda kinawezekana labda kilikuwa ni cha faida au kilikufanya mpaka ukatamani kwamba sitarudi tena majini?
Mimi kwa majini bado sijapata vitisho. Majini bado sijapata kitisho, isipokuwa tu kitu ambacho nimekiona na nikashangaa ni niliona siku moja baharini huko mbali kidogo kwamba kulikuwa na kulitokea wimbi kubwa, ambalo lilikuwa na vishindo, lile wimbi ambapo kama kulikuwa na kitu kinakwenda juu, basi pale palitokea kidogo na kitu ambacho ni cha kutisha. Kwa hiyo tukapata woga, hatukusogea ile sehemu. Na tukauliza, tukaambiwa kwamba ilikuwa ni kitu kinapaishwa, ni samaki ambaye alishakubuhu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anamuondoa. Kwa ni kwa sababu baharini kuna viumbe hawa samaki wengine wanakuwa wameshakubuhu sana sana, kwa hiyo huyu anaweza atakuja kuleta dhara. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anaondoa.
Sasa Tukiwa tunamaliza malizia, kuna samaki mmoja anaitwa nyangumi kashakuvuliwa
Nyangumi hapa bado.
bado? Yule anavuliwa au anakuja mwenyewe tu?
Yule nyangumi kwa kweli yule siri yake si ina sintofahamu. Maana wengine wanasema washawahi kumuona wakavuliwa nyangumi, wamepitia wakamchukua kwenye manyavu wakampata. Lakini nyangumi mimi siwezi kumzungumzia kwa maana bado sijakutana naye.
Hujakutana naye. Basi ni hayo ambayo umepata kuweza kusikia kutoka kwa mzee wangu, na kama unavyoona eneo hili bwana, tulipo huku ni Deep Sea. Na bado watu wanaendelea kuchukua samaki na kuweza kuelekea huku ambapo wanauzia, na ukiona hili ni soko, ni mojawapo wa masoko makubwa sana haya hapa jijini Tanga ambayo ni ya kuuzia samaki. Kama ulivyosikia kuna samaki aina tofauti tofauti na madhara yake, wapo wenye madhara, wapo ambao hawana madhara. Mimi ni Chris Kiondo na ambaye yuko nyuma ya kamera ni Peter 255. Endelea kuwa na Thinkers TV kuendelea kupata mazuri yote ambayo amekuwa akiendelea kutokea kupitia jijini Tanga. Tuko tayari kusogezea yote. Chao.